Ningependa kuchukua fursa hii niwashukuru wote ambao wamekuwa wakisimama na mimi. Mwanzo kabisa Brighton, nakushukuru sana. Umekuwa ukipigania haki ya familia yangu ionekane. Na wengi wenu pia ambao mnanitazama, ambao huwa mnanitazama kila wakati, mmekuwa mkipigania haki ya familia yangu ipatikane kwa njia ya maombi na pia kwa njia ya mawazo na kunitumia messages kwa comment sections zenu, messages mzuri sana za kunipatia nguvu. Sio rahisi kusimama na mtu ambaye humjui. Mmekuwa mkisimama na mimi tangu wakati ule mlianza kuniona, hamjai niachilia. Kwa kweli mambo inaendelea kuwa ngumu. Ni kweli wakati ule mambo inakuwa mzuri huwa nawaambia, na ikiwa ngumu wacheni tuiite ngumu. Call a spade a spade, not a big spoon. Mimi jana nilipigiwa simu, na hii simu sija save, but nilipochukua, sio kawaida yangu mimi kupokea simu ambayo sija save, but jana ilipigwa mara ya kwanza, ya pili nikaonelea nichukue. Nilipochukua sikujua sauti ni ya nani, but ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Tulipokuwa tunaongea, kwa kweli ndio nilisikia ni sauti ya yule mwanadada. Yule mwanadada alitoka Qatar ambaye anajiita kama Ann. Maneno yale aliniambia enyewe ni ya kunivunja moyo kabisa, mambo ya kunikatakata, mambo ya kunifanya hata sifai kukua uhai, mahali nafaa kukua. Kwa kweli sijui. Imagine huyo mama ako na guts za kunipigia simu na kuniambia kuwa nikubali kuwa tutakuwa wawili, Nipende nisipende. Siwezi jua mahali alitoa namba yangu. Sitaki kuwekelea Steve mume wangu, lakini kwa kweli mtu akihitaji namba yako leo hii atafanya chochote ili akupate na atahakikisha amekupata. Mimi alinithreaten akiniambia lazima ataoleka hapo, nipende nisipende. Okay, mimi sikupishana, lakini kwa nini haya yote yanitendekee? Kwani hakuna wanaume wengine huko nje? Na hata kama baba Steve alikuwa akitumiwa pesa kutoka Qatar, ni lazima angemchukua kama mke. Kama ilikuwa tu ni urafiki, ingekuwa ni lazima amchukue kama mke. Kwa kweli hiyo kitu inaudhi, inasumbua. Sitosema si kula pesa, nilikula pesa, lakini si kula pesa ya kutoka kwa huyu mwanadada. Nilikuwa nakula pesa ya mume wangu Steve. Na kama kuna pesa alikuwa akipokea kutoka mahali pengine ambapo mimi mwenyewe sijui, mimi sioni makosa yangu hapo.
Sioni makosa kwa sababu sijawahi kutumiwa na huyo mwanadada, hata simjui, nilimuona hiyo siku. Kwa hivyo ile guts alitumia kunithreaten, kuniambia anakuja na anakuja na nguvu nyingi sana, nikae nikijua anakuja na ako na nguvu nyingi sana na ataingia kwa hiyo ndoa cha lazima, cha nguvu, nipende nisipende. Kusema ukweli, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Hapa wa kumlaumu ni nani? Baba Steve maamuzi yake huwa anaamua peke yake, sio yule mwanamume utakaa na yeye chini mjadiliane muweze kujua the way forward. Sio wa aina hiyo. Baba Steve yale ameamua, anakuaga ameamua na ameniweka kabisa kabisa na stress. Kila wakati huwa naambiwa nikae kama shingo, ambayo kukaa kama shingo ni ngumu. Mimi sitaki kumea makucha. Nimemvumilia kama mama, nimevumilia mateso kama mama kusudi nyumba iitwe nyumba. Nimeficha mambo mingi sana kama mama kusudi nyumba iitwe nyumba. Nimesimama kama shingo. Ndio anapenda nisimame kama shingo, lakini nimeshikilia kichwa ambayo kidogo ni kama haina mwelekeo. Na kama mama nikiamua kuchukua yale ambayo ninayoyafikiria nianze kuyafanya kabisa, itaonekana mimi ndio mbaya. Wengine wenu hapa mnaniambia niende kwa waganga. Mahali imefika ni kwa waganga. Leo hii nikiamka niende kwa waganga, nitaonekana mimi Mama Steve ndio yule mbaya. Nitaelekezwa lawama. Leo hii nikiamka niende sijui kwa maombi, kuna maombi nasikia kuna maombi mbaya mbaya huko nje, nitaonekana mimi ndio mama mbaya, sijajua kusimama na familia. Lakini hii shingo nimesimamisha kabisa, nimesimama imara. Mwelekeo wa kichwa ndio kidogo inanitatiza. Huyu msichana amekuja kuniongezea matatizo juu ya matatizo. Sikujua kama kunaweza kuwa na jambo kama hilo. Na kama wako na 2 years katika kujuana yao na kutumiana hela, mimi hapo sitahesabiwa. Na ile mali tumetafuta na Baba Steve sio mali ya 2 years. Na ile mali okay, mali na mambo ya kanisa ni vitu tofauti. Alikuwa akitumiwa mali, okay, alikuwa akitumiwa pesa, alikuwa anatumiwa pesa, anajenga kanisa, anainua kanisa, lakini hizi pesa hakuzipeleka kwa mali. So Baba Steve na kanisa yake wajue vile wataregeshea huyu mwanadada pesa. Na mimi mambo ya anipigie simu kuniambia anakuja kuoleka, sioni haja ya aniambie. Wacha itoke kwa mdomo ya mume wangu.
Mambo ya kukuja kuni stress, kuni threaten, na vile nimetoka mbali, kusema ukweli si ungwana. Wanaume wako wengi sana huko nje wanatafuta wake. Sijui kwa nini lazima aingie kwa ile ndoa ambayo iko na mashida, iko na matatizo. Yeye anaona akikuja kuingia hapo kweli atatoboa. Atatoboa. Kwa kweli muendelee kuniombea, msichoke. Wanaonitazama, tafadhali msichoke. Msimame tu na mimi, na ninajua hii yote itaisha. Mniombee sana. Na mkumbuke pia Steve mtoto wangu. Hata kama jana alinikataa live, akakubali babake, yote tu ni mimi ninabebeshwa kwa hii kichwa changu. Haina shida. Mungu ako na mimi.